Ruto fought a regime that was in power for him to become a president. Uhuru regime was powerful, with cabinet ministers like
Matiang'i and Peter Munya.
Nobody would have thought that Ruto would campaign and get the presidency in Kenya that time. Ruto was able to overcome all and he became president with overwhelming support from Kenyans. He became Kenyans' darling for his hustler bottom-up manifesto. But wait a minute, it didn't take long before Ruto could reveal his true colors. He started forcing issues to Kenyans and taxes. Raila and Azimio coalition tried to oppose his policies, but Kenyan Kwanza forced its way. No one could have thought Ruto would concede to anything from opposing side until Gen Z shown up. For a few weeks now, Gen Z seemed to be lethal to Kenya Kwanza government and Ruto. Gen Z forced Ruto to drop finance bill, fire his cabinet minister, and now are saying Ruto must go. But how strong is this group?
So basically leo nimeshinda tu nikibonga na Gen Z nikijaribu kuelewa wametoka wapi, na one of the funniest thing nilimanage kubonga na mtoi wa pasi. Unajua tunafikiria maybe kuna Gen Z fulani wenye wanafeel hii vibe, lakini kuna wenye waifeel, na alianza kubonga na passion sana na kabisa, unaona huyu mtu ana feel kuna kitu lazima ihappen, ana feel hapana. Na hii ndo analogy inaweza peana. Na feel ni kama kuna generation imegrow ikiona wazazi wao wakiopresiwa, but hakuna kitu wangedu. Waliona regimes zikiwa promise kuwapatia better life, wameona wazazi wao wakipitia hard time, lakini hakuna kitu yenye wangedu kwa sababu walikuwa wa young. Hiyo generation leo imefika na una feel ni aje, kuna kitu tunaweza do, na ndio unaanza kusikia conversation kama wazazi wetu tulieni, au maformer wenye wamekuwa wakifightia whatever inaitwa rights zetu, mtulie, sasa ni si
Can this group manage to remove Ruto from power or make him one-term president? Pastor T. Mwangi, a well-known Kenyan pastor, has shared his thoughts on Generation Z and why they are not a group to be taken lightly. Gen Z, typically defined as those born between the mid-1990s and early 2010s, is a generation that has grown up in a world vastly different from previous generations. Here are some key points that Pastor T and others have highlighted about Gen Z. 1. Digital natives. Gen Z is the first generation to grow up with the internet, smartphones, and social media as integral parts of their daily lives. This digital fluency means they are incredibly adept at using technology to communicate, learn, and organize. They can quickly mobilize online, making them a powerful force in digital activism and social movements. 2. Socially conscious. Gen Z is known for its strong sense of social justice.
tujifightie. Hii finance bill, by the way, hii sio issue. Hii si the main thing. Hii ilikuwa ni trigger. Hii ni kama ndo ilikuwa ile tunasemanga imenifika hapa. Niyo ndo imefanya hii reaction yote happen. Ukimanage tu jua ama Gen Z ni mabro, ni masis, ni watoi wetu, wasikize. Mimi niko nao church kibao, hata mwenye ako nyuma yake Kamenje ni Gen Z na wako passionate, wana feel wanaweza change vitu saa hizi, na wana feel hii ndio time vitu lazima zichange, na wako na time, wako na unity, wako na do, wako na channels zao za kucommunicate, wako na consistency, wako timely kupiga response. Ukitoa kitu wako timely kupiga response, wako na everything yenye unaweza feel enyewe wakikuwa ignore wanaweza fanya madhara. Hata sikudanganyi, wengine washaangalia na wanajiambia hata hii kitu ikipita sauti yetu itakuwa imesikika na bado tutaendelea.
They are highly aware of global issues such as climate change, racial inequality, and mental health. This generation is not afraid to speak out and demand change. Their activism is often driven by a desire to create a more equitable and sustainable world. Before we continue, please subscribe to our channel, like this video and turn on notification. What do you think about Gen Z? Can they remove Ruto from power as they are saying? Thanks so much. Let us dive deeper. Pastor T added that Gen Z are aware about mental health. Unlike previous generations, Gen Z is more open about discussing mental health issues. They prioritize mental well-being and are more likely to seek help and support for mental health challenges. This openness has helped reduce the stigma around mental health and has led to greater awareness and resources. 4. Diverse and inclusive. Gen Z is the most diverse generation yet, with a greater acceptance of different races, genders, and sexual orientations.
Hii concept ya Occupy Parliament, by the way, ukiwasikiza si ati ni kitu ya kesho. Hawaangalii Tuesday, hawaangalii Thursday. Occupy Parliament ni concept ya kusema wanataka ifike time, possibly next election, hakuna mtu mwenye atakuwa 50 years ama hata late 40s mwenye ataingia parliament. Wata make sure ni wase wa young, maseneta, magavana. Wameanza kuelewa kuna places wanaweza kosa kuaffect, but washaanza kuona ni aje hii kitu iko. Wako na wasee wao wanawachambulia constitution, wako na wasee wao wamechop, wakiingia TikTok masesho ni madaro, vitu zinasambazwa kwa mtandao, so kila level kuna update. So hawa move kama wayuko inform, wana move wakiwa inform. Peradventure kukwe tu na propaganda itasell. Hii age ya social media vitu zinatembea kutembea.
They value inclusivity and are more likely to challenge traditional norms and stereotypes. This diversity is reflected in their media consumption, friendships, and activism. 5. Education and career. Gen Z places a high value on education and career success. However, they also seek work-life balance and meaningful careers. They are entrepreneurial and often look for opportunities to start their own businesses or engage in gig economy jobs. Their approach to work is flexible, and they are not afraid to change jobs to find the right fit. 6. Humor and communication. Gen Z has a unique sense of humor that is often characterized by irony, memes, and internet culture.
Na mi naweza sema I think ni time gava iache kujigonga kifua. Wenye wako bunge wache kufikiria ni watoi hawana kitu ya kudu, hawa ni watoi na wako na time, na some of them washa give up, wana feel ni kama destiny yetu ishakuliwa na mabig, na feel ni time wasikizwe. Wanaweza kuwa na vitu mbili tatu wanaweza changia, na pia kunaweza kuwa na wisdom ya ma elder generation yenye wanaweza waambia a lot of civil education ya vile gava uraniwa na system uraniwa inaweza wachanua pia, lakini kukani kama tumewa ignore ni watoi. Kuna mtu aliniambianga na alikuwa former child soldier hapa Sudan, aliniambia hakuna kitu mbaya kama child soldier. Ana watoi wa kufikiria ata lose, ana familia ya kufikiria nitai lose. Huyo msee huanga na utoto fulani, na hiyo utoto ndio inakuanga weapon kwenye utumia ma child soldier, na hii ni risk juu ase wana reliability
Their humor can be self-deprecating and is heavily influenced by the fast-paced nature of social media. They communicate in short, concise messages, often using emojis, GIFs, and memes to express themselves. 7. Adaptability. Growing up in a rapidly changing world has made Gen Z highly adaptable. They are used to constant technological advancements and are quick to learn new skills. This adaptability makes them resilient in the face of change and uncertainty. 8. Critical thinkers. Gen Z is known for their critical thinking skills. They are skeptical of traditional media and often seek out multiple sources of information before forming an opinion. This critical approach helps them navigate the vast amount of information available online and make informed decisions.
mingi. Sama wa ma Gen Z au ndio mafamily breadwinner au ma Gen Z mnaona hapo, wengi ukesha wakitai wakifanya ma online job, wengine wako na maparo wa sick, na ndio sasa wanaangalia wanajiambia ni aje mokoro, hii time wacha nitoke, ni make change, wewe huwezi teseka na mimi niteseke. So nina feel ase hawawezi kuwa ignore, wako na history, wako na facts, wako na data. So hii si time ya kuwa ignore, nafikiria ni time ya kuwaleta kwa table na conversation zianze. Na pia kwa ma Gen Z, I think pia tumerealize propaganda ni mob inatembea, vitu ni mingi zinasemwa na zingine si ukweli. Ka Gen Z pia verify kitu unasikia. Ka saizi nimepatana na paper, nilibonga siku sikia Evangelical amebonga, iliandikwa tarehe 6 June na wakaituma direct bunge. Nikapata na barua, na hii barua ya Waswakatho waliandika tarehe 7 na wakaituma direct bunge. Juu some of us ndio first time tunasikia finance bill. Hii ni kitu upasiwa kila mwaka na ni cha evangelicals ilikuanga tukipata hii ripoti kwanza tunaipokea, tunaichambua, tunapeana feedback yetu. So walifanya tu kawaida wakapeana feedback. So si ati church haikuwa imebonga, au walifanya tu vile wao do. So vile hii maandamano ilianza yenyewe, wasi wengi wali ignore. Wasi walifikiria ah, hii tu ni kitu kidogo itakaa midedi, hawa watu watachoka. Lakini nafikiria mlishika church off guard, meshika kila mtu off guard. So kila mtu anafikiria then itakuwa ni nini. So na believe wanafaa kusikizwa, lakini pia information na facts ni important.
9. Global perspective. Thanks to the internet and social media, Gen Z has a global perspective. They are more connected to people from different cultures and backgrounds than any previous generation. This global outlook influences their views on politics, culture, and social issues. 10. Challenges and criticisms. Despite their strengths, Gen Z faces several challenges.
They are often criticized for being overly reliant on technology and for having shorter attention spans. Additionally, the pressure to succeed and the constant exposure to social media can lead to anxiety and stress. Conclusion. Pastor T. Mwangi and others recognize that Gen Z is a generation with immense potential and unique characteristics. Their digital fluency, social consciousness, and adaptability make them a formidable force in today's world. However, they also face significant challenges that need to be addressed. Understanding and supporting Gen Z is crucial for harnessing their potential and helping them navigate the complexities of the modern world. We have come to an end of this video. Please subscribe to our channel, like this video, and turn on notification. What do you think about Gen Z? Can they remove Ruto from power as they are saying? Thanks so much. Let meet in our next video. Good luck.